Karibu.
Asante, kiukweli nimechoka sana. Vipi Asma nimemkuta?
Asma bwana hapa kwa sasa hivi hayupo,
Kwa sasa hivi?
kwa sababu kuna kipindi hapa nilikuwa naye, ila tumekuja kukosana baada ya kuleta masuala yake ambayo mimi siyaelewi.
Taarifa nini?
Asma bwana kaja kuniletea habari za kwamba yeye ana mimba, kitu ambacho mimi muda mrefu tu nilikuwa namuelekeza lazima tuweke mifumo, sio kurupu tu unajibebea mimba wewe mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana ameamua kupingana na yale tuliyokubaliana, kashika mimba. Kwa hiyo mimi kabidi tukosane hapo,
Ana mimba?
Karibu. Karibu mwanangu. Haya, za shule huko. Mbona sikuelewi, una tatizo? Kwa sababu nishakuzoea ukija hapa, anti si nini, si nini, maji ya kunywa unakunywa. Leo umekuja kimya, tena umepoa, una matatizo? Kwa sababu mimi na marehemu mama yenu nilipokuwa namjua, sijawahi hata siku moja kumuona akichukua fimbo akikuchapia na watoto zake, hata siku hii moja. Sasa niambie, kama huyo Mwakatobe kachukua fimbo kakuchapa, niambie. Manake mjomba wenu mimi namjua vizuri sana. Hebu niambie, kakupiga? Kumbe una matatizo gani? Sasa mimi najua vizuri una matatizo gani?
Anti, mimi nina matatizo,
Una matatizo? Haya, una matatizo gani yanayokusibu wewe mpaka unakuja unapooza kitu gani?
mimi mjamzito, alafu mwenye ujauzito wake kaukataa,
Sawa, niambie anti, alionipa ujauzito huu fulani, mimi nikamuone nimuulize kwa nini haukatae na hali yako kama hiyo. Nani kakupa huo ujauzito? We niambie.
ni Madebe.
kitu ambacho mimi muda mrefu tu nilikuwa namuelekeza lazima tuweke mifumo, sio kurupu tu unajibebea mimba wewe mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana ameamua kupingana na yale tuliyokubaliana, kashika mimba. Kwa hiyo mimi kabidi tukosane hapo.
Ana mimba? Lakini Madebe, ina maana kama katoka huku alipotoka, kaja mpaka hapa, ina maana anajielewa, anajua mwenye ujauzito ni nani. Wewe ndio mhusika.
Kwa nini nipeue? Ni vitu ambavyo tunatakiwa tukubaliane. Huwezi kurupu tu unabeba mimba bila makubaliano yangu. Sasa kama kuna mtu mwingine kampa mimba anaamua kuniletea mimi, ndio maana mimi nimekataa.
Huyu Madebe, Madebe ninamjua mimi huyu kakupa ujauzito wewe eh? Kweli huyu Madebe maisha yake yenyewe anayoishi hayaeleweki, maskini ya Mungu, akakujaze wewe ujauzito kweli jamani? Hey, kweli balaa. Lakini mwanangu, bora hata ya wewe huyo Madebe alikuwa ujauzito anauafadhali, sababu simuelewi, pengine wewe bora. Lakini juzi nimemuona dada yako, si unamjua yule mpangaji wangu nyuma kule, Mpayu, unamjua wewe? Basi dada yako ndio nimemkuta wakati nimeenda kudai hela yangu ya kodi, nimemkuta yuko ndani. Alafu yule Mpayu anajulikana balaa, malaya hatari, ana wanawake kama upupu, ndugu yangu. Lakini dadako enda kujiingiza pale ndi na kisitoshe, ndugu yangu Mpayu kasirika dada. Iko ndio kiliniuma kweli kweli.
Yaani hapo ndo nazidi sasa kunichanganya mimi. Yaani sielewi, sielewi, sielewi nianzie wapi nimalizie wapi. Yaani huko nilipotoka kwenyewe kumewaka moto. Huku napo ninakuja naambia ndio alikuwepo. Mbaya zaidi kaja na taarifa za ujauzito, ujauzito mwenye ujauzito ni wewe. Bado umeukataa. Yaani sisi kunichanganya, nifanye nini mimi?
Mimi nakushangaza na kuchanganya nini shemeji?
Sawa, basi niambie ameenda wapi?
Mimi uwezo wangu wa kuona mwisho hapo, huko mbele kwa hata sijui ameenda wapi. Kwa hiyo huko mbele ni maamuzi yake yeye binafsi.
Mwanangu alivyokuwa mzuri vile, kaenda kuingia pale kwenye mavi mbi, yaani kajiingiza mzima mzima, kaona vile kanenepa, basi kaona nimefika. Kumbe mwenzangu kaingia kwenye tope. Bali kaasirika, dadako ndo anaye na hisi kabisa ndo ana mpenzi wake, kwa sababu si ninafuma ninaelekea ndio kila siku anakujaga pale. Sasa hatujui kama naye kashammegea kidogo, maanake siku hizi kuna kumwagia, kama kidogo kamwagia ama kama kamwachia, hatuelewi. Lakini sasa bora yeye nimweke pembeni, atajijua mwenyewe kama kaenda kupima anao atajua mwenyewe. Lakini kwako wewe lazima nilifuatilie, nijue mwisho wake. Anakolala yeye Madebe ndio utalala wewe, anachokula yeye ndio utakula wewe. Atajijua mwaka, atajijua mimi kama mama mtafu najua kuangalia watoto. Umenisikia mwanangu? Usijali, mimi nainua mgongo namfuata na namfuata pale kinginda nginda, sio masiala. Umenisikia eh? Tulia mwanangu. Sasa ngoja nitoke niende. Hiyo mimba akakuchukua uishi naye. Maisha yako nayajua mimi ni magumu. Umenisikia mwanangu eh? Tulia.
Lakini anti, mimi naogopa usimwambie mjomba, mimi naogopa.
Nilikwambia hivi, kazi yote niacheni mimi nitaifanya, ya mjomba wako, ya Madebe nitaifanya. Niacheni niende nikampe ripoti yake. Shenzi mkubwa huyu, anaharibu watoto watu tu. Haya, wapi? Eh? Mimi unakokwenda wewe nakujua. Unaenda wapi? Yaani baada umetoka shuleni uvue uniform zako uchukue madaftari yako ujisomee, eti bado unazuruka. Hebu mwangalie kwanza na uniform yake kama chizi vile. Kwani watu mna matatizo gani? Eh? Mbona mama yenu sio hivyo? Nyinyi mnalisi wapi? Na kwa napenda kumpa eka mjombani mwakatobe nyinyi watoto. Haya, niambie unakokwenda wapi wewe? Mbona uniambie umenyamaza kimya, unaenda wapi?
Bimsela, Bimsela, naomba uniache. Kwanza mimi sipo katika hayo kabisa.
Hakumbe uko wapi? Mbona uko wapi unazuruka tu, uko wapi? Uko wapi sasa kama uko huko? Unaenda wapi? Wewe uniambie.
Mimi nakwambia sipo katika hayo Bimsela, mmoja hapo mimi nishavurugwa, alafu nakuja kuniletea habari za kina Mpami. Mimi sipo huko. Wala mimi sina habari nayo yule baba. Mimi saizi niko namtafuta mdogo wangu, sasa unaletea habari hizo. Nini sasa?
Kumbe unamtafuta mdogo wako. Sasa nikwambie kitu. Mdogo wako yuko nyumbani kwangu. Eh? Mdogo wako amekuja nyumbani kwangu ana matatizo kibao. Tena kaja na uniform yake mpaka analia. Umenisikia? Hivi unavyoniona ninakwenda kushughulikia matatizo ya mdogo wako. Sasa wewe nenda nyumbani. Kwa sababu ile siku na siku umepita pale, nimekuona dirishani pale. Huyo umezunguka umeingia ndani. Umenisikia eh? Nisikize nikwambie, mwana kulitafuta mwana kulipata. Wewe na nyumbani wala ukomi, lakini iko siku kitakukuta kitu wewe. Utapata kitu tu tunachokitaka.
Karibu.
Sina shida karibu yako. Kilicholeta hapa ni kitu kimoja tu. Asa amekuja kwangu analia. Kumuuliza ananiambia ni mjamzito. Namuuliza ujauzito wa nani, anasema ni wa Madebe. Eh? Hivi Madebe wewe, una hata huruma wewe? Akumbe mwanafunzi ujauzito.
Sasa wewe uliokuja ni serikali au ndo sijakuelewa?
Mimi sio serikali. Mimi ni mama yake wa kitambo. Tena ni wa kitambo, mimi na mama yake ni marafiki sana, akaja kunielezea. Kwa hiyo ndio nimekuja kukwambia. Hivi Madebe, wewe unamjua mjomba wake? Unamjua mjomba wake vizuri sana, kichaa kupindukia. Akisikia.
Pole sana mdogo wangu. Yaani kiukweli siku leo imekuwa mbaya sana kwangu. Nimezurura mtaani kote na kutafuta wewe tu. Pote nimezunguka mimi. Na kuja kupata wazo baadaye. Nikaenda kwa Madebe. Lakini sasa kwa Madebe nakutana na taarifa ambazo sio. Nikazidi kuchanganyikiwa. Mbaya zaidi ananiambia kwamba kaikataa mimba. Kwani inakuwaje mdogo wangu? Yaani na hicho ndio ambacho mimi kimenifanya kutokurudi nyumbani. Yaani hapa nilipo ninaogopa. Yaani ungekuwa unaniona nimevurugwa au hujavurugwa. Yaani sasa hivi nafanya nini? Nafanyaje mimi mwenzako? Yaani ningekuwa nazidi kuchanganyikiwa. Sijui hata nifanye nini.
Yaani siku wewe nahisi wewe imekuendea vizuri. Mimi ndo siku imeniendea vibaya. Yaani hapa sielewi nifanyeje, nimevurugwa, naogopa. Na hiki ndio kilichonifanya mimi nisirudi nyumbani. Nikaona bora tu nikaa hapa. Hivi kwa mfano mjomba akisikia sijanyongwa mimi. Yaani tulikuwa nazidi kuchanganyikiwa. Sijui hata nifanye nini.
Sasa mimi niogope serikali au nimwogope mjomba wake?
Uogope mjomba wake, uogope serikali, mimi ndio nimekwambia.
Sasa umeongea vizuri sana mama. Naona umeamua tu kuja kwa hasira, umevunja itifaki na heshima. Mimi na yeye hatukuwa na makubaliano ya kupeana mimba. Sasa inapotokea jambo la ghafla, unapoamua kulielekeza kwa mwanaume ni unyanyasaji wa kijinsia. Hiyo mimba wewe umejuaje kama ni yangu?
Wewe si kidume wa kuwapa watoto wa watu mimba, wa kumpa mwanafunzi mimba. Sasa nisikilize, unachokipata wewe utakuja kujuta maisha yako. Muangalie kwanza. Unasoma.
Ila tuachane na hayo. Tutajua tu jinsi ya kulitatua. Tutakaa chini, tutashauriana tufanyeje. Hivi Da Salma, kwani wewe umetembea na huyu Mpayo? Ndio. Alinitongoza nikapita naye akanipa changu, basi maisha mengine yakaendelea. Vipi? Mbona Bi Msela amenipa taarifa ambazo sijazielewa? Anasema eti huyu Mpayo ni mwathirika.
Mpayo, vipi, mbona kama uko sawa? Na hicho nini umeficha huko?
Hizi ni dawa zangu, na kwa kawaida huwa sipendi mtu yoyote ajue ni ugonjwa gani ambao unanisibu, lakini ni ugonjwa wa kawaida sana.
Ina maana alitaka kuniua mimi. Kwa hiyo alifanyia mimi makusudi, sio? Unaenda wapi sasa? Eh? Unataka kuwapa watu faida? Mimi na wewe tuna matatizo wote. Mimi na tatizo kubwa na wewe una tatizo kubwa. Au unataka kwenda wapi? Huo sio muda wa kufanya hayo. Si unanielewa? Unataka mjomba ajue? Hivi hujui kama mjomba akijua tumeisha sisi? Unafanya masiara na hili jambo.
Asma, sio jambo dogo ile unajua.
Nisikize nikwambie, huo sio muda sahihi wa kuonana naye. Hapa cha msingi ni mimi na wewe tukae chini tujue tunafanyaje. Halafu sio kwamba mtu akiwa ana virusi vya ukimwi kwamba na wewe ndio unavyo. Hatujaenda kupima, hatuna uhakika. Sasa unataka kukurupuka ili iweje? Mjomba akija akifahamu. Hapa cha msingi mimi na wewe tumekubaliana kwamba tukae chini tujadili tufanye nini tutatue matatizo yetu basi. Kama tunarudi nyumbani turudi nyumbani. Lakini sio tena kukaa hapa na kuendelea kubishana. Kama tunaondoka tuondoke. Mimi nahisi tena hapa hamna haja ya kukaa kumsubiri hata Bi Msela mwenyewe.
Nimeweza kuwaruhusu wanafunzi wote waondoke kwa sababu nina shida na nyinyi wawili. First, ninachotaka kuzungumza ni juu ya matokeo yako yamekuwa ni mabovu mno. Salma, ulikuwa ni best student. Umechange. Umebadilika. Umekuwa ni mtu mwenye akili ya uozo. Hauna akili tena. Ulikuwa unashika namba 1 mpaka namba 2. Sasa hivi unakwenda kushika namba 20. Are you serious? Haujisomei. Unakuja shule unavyotaka wewe. Nini maana yake Salma? Wewe ndio mkubwa, unatakiwa umuongoze mdogo wako. Lakini wote mmekuwa na akili za kuku. Why? Sasa mjomba wenu anakuja baada ya kufuata mahudhurio yenu na kujua tabia zenu zinaendaje, anakuja kulaumu. Nini unachofanya wewe? Unafanya nini Salma? Naonekana sina msimamo mzuri na nyinyi.
Anatukana. Mnafurahi mimi ninavyotukanwa? Unafurahi sana mimi ninavyotukanwa? Naonekana sifundishi vizuri. Shika mtihani wako. Nini hiki ulichofanya? Failures. Hakuna kitu, matope. Haupati muda wa kulala? Okay, anyway. Toka, nenda, mwite huyo mwenzio. Sit down. Unaweza ukaniambia au ukanipatia majibu ambayo mmeyapata jana na mjomba wako kipindi ulipoenda hospitali?
Jana sikufanikiwa kwenda hospitali na mjomba, lakini baada nilivyoenda kupima mwenyewe nimejigundua kuwa ni mjamzito, na bila shaka hii mimba itakuwa ni ya kwako sana.
Hivi unachokizungumza unakimaanisha kinatoka kwenye akili yako au unakitapika?
Kifanya tunakifahamu hapa, hakuna mtu ambaye anautindiwa ubongo.
Mimi nahisi wewe una utindio wa ubongo. Hauna akili timamu. You know, I am a teacher. I'm not a street person. Sijui kama unanielewa vizuri. Nina akili timamu. Mimi na wewe kweli tumekutana kimwili, lakini ni kwa ushawishi wako wa kipumbavu. Halafu ilikuwa ni kama ajali au kama chafya tu. Na tangu nikutane na wewe kimwili mpaka sasa hata wiki moja haikufika. Alafu unaniambia umeenda kupima una ujauzito. Are you mad? Are you cockroach? Hivi wewe ni mtu kweli? Sikuaga kujua kwamba una akili mbovu kiasi hicho.
Hivi ulijua mimba kuingia kwamba mpaka zipite siku 5, si ndio hivyo? Hiyo hiyo siku moja ambayo tumeenda mimi na wewe ndio imesababisha mimi kupata mimba. Na hii mimba ni ya kwako. Kwa hiyo jiandae tu kuitwa baba.
Sikiliza nikwambie. Inatakiwa uelewe kitu kimoja. Mimi ni chombo cha serikali. Serikali inanitazama mimi. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo unapotaka kufanya vitu hivyo ni sawa sawa unanivua nguo, sawa sawa unanidhalilisha. Sawa sawa. Kwa hiyo jaribu kuifanya iwe siri, alafu na mimi nitakufichia siri kwamba wewe una ujauzito. Sawa? Hebu jaribu kumtafuta baba huyo mtoto. Alafu ukamripoti kwa mjomba wako.
Sawa. Leti mtihani wangu. Ila nikukumbushe tu kuwa hata ajali huwa inajirudia. Usije ukashangaa ajali ikajirudia.
Asma. Asma. We Asma, unaweza ukaniambia leo mlikuwa wapi? Kwa sababu nimekuja darasani zaidi ya mara mbili na nimekuja kuita majina katika attendance. Mnachafua attendance tu.
Alafu mnazurura mtaani mkiwa na uniform. Mnatengeneza picha gani nyinyi kama wanafunzi?
Lakini baby, mbona unapenda sana kunifokea fokea mbele ya ndugu yangu?
Wewe nimekwambia sitaki uniite baby, umeshanielewa vizuri? Ukome. Alafu ile ilikuwa ni kama ajali tu. Laiti kama mimi ndo ningekuwa mwanafunzi, ningekufungulia kesi ya ubakaji. Maana umenibaka wewe.
Hey baby, kesi ya ubakaji wakati mwenyewe unasema tamu. Sawa baby, basi nimekuelewa.
Hebu ukome. Shenzi nini? Alafu ukome kunishika ndevu zangu. Pumbavu mkubwa wewe. Kesho jitahidini mje shule.
Wewe Asma, vipi kwani? Mbona kama sijakuelewa? Nini kile? Maneno gani yale kwa kuongea na mwalimu kama vile? Yaani sijakuelewa kabisa yani. Nini kinachoendelea? Mbona kama yaani umenichanganya, sijaelewa.
Hivi wewe unafikiri kwa nini siku mwalimu alibadilisha maneno kwa mjomba? Na ndio maana unaona pale hajasema chochote, nimemshikashika ndevu kajifanya anakataa kataa, lakini ndio hivyo.
Yaani mwanzo mimi sitaki kuamini, yaani sitaki kuamini. Saa mkango na ukalioki wote. Yaani
Ndio uamini, ndio hivyo, ndio shemeji yako. Yaani sasa hivi pale shuleni tunaishi kwa yaani sasa hivi natamba pale shuleni, yani kila mtu ananiangalia mimi. Nafanya ninachokitaka. Kwanza sasa Mkango pale shuleni yeye ndo mwalimu anayeogopeka kuliko wote. Kwa hiyo nimemweka hapa. Upo mama? Shangaa shangaa hivyo hivyo. Yaani nakwambia kwanza ile siku ya kwanza tu nilivyomweka hapa, baba alilala alijisahau mpaka akakoroma kifuani.
ila Asu mdogo wangu kwa udangaji. Hadi mimi dada yako konkodi. Konki wa konki. Ai!
Umenivulia kofia. Twende bwana.
Nilivyokuambia shangazi, yaani sasa hivi Darasama ni mtu wa kulia, hana raha yoyote, kula hataki, na hii yote kwa sababu tumeenda kujidhihirishia, tumepima kweli, ameonekana kwamba ameathirika. Kwa hiyo hana raha kabisa, na mimi kama unavyoniona hapa, mimi kule shuleni kule nishawahi kutembeaga na mwalimu. Sasa baada ya Madebe kukataa hii mimba, nikaona basi sasa nikampelekee Saa Mkango, lakini na yeye ameshtuka, ameikataa mimba. Kwa hiyo mimi hata sielewi, maana kumwambia mjomba siwezi kumwambia, naogopa, na wanaume nao ndio hivyo wameikataa. Mimi hata sielewi nifanye nini shangazi.
Mimi kwanza nampa pole sana Salma. Mimi nilikuwa nalijua tu kama itatokea hili, nilikuwa nalijua tu, lakini asivunjike moyo, kwa sababu ni matatizo haya ni wapo wengi tu, na wanaishi mpaka leo, wanaishi wewe mwenyewe mpaka wanaishi mpaka leo. Sasa hapo uzuri, kama alienda hospitali akapima anao, basi haina shida, yeye afuatilie dozi tu, akishaanza dawa mambo yatakaa mazuri, atakuwa mzima, atakula, atanenepa, ataishi miaka mingi sana kama atafuatilia dawa, atakuwa safi kabisa. Ila tatizo liko kwako, kwako ndo tatizo kubwa. Ukisema umpeleke mahakamani, Madebe afungwa kabisa miaka 3. Sasa hapo ya kukusaidia Kukusaidia mimi hapo.
Wewe Asma, naendelea kukusisitizia, mimi ni mwalimu wako, mimi sio mpenzi wako. Sawa sawa. Nikija kusikia maneno yoyote yanaendelea hapa shule, akaja kuyapata mwalimu yoyote au akaja kuyapata mwanafunzi yoyote au yakafika kwa mkuu wa shule, utakuwa umeniharibia mimi kibarua changu. Alafu pia ukiachana na kuniharibia kibarua changu, utakuwa umenidhalilisha na kunivua nguo. Naendelea kusisitizia, achana na hizo habari, acha mdomo mdomo.
Kama nilivyokuambia, mimi sirudii maneno mara mbili. Alafu kuwa unaongea hivyo kila mara kama unanikaripia, nitafanya kitu ambacho kiwe cha lazima au cha hiari.
Asma, narudia tena, mimi sio mpenzi wako, mimi ni mwalimu wako. Jaribu kuheshimu mimi ninapokuwa hapa darasani na hapa shule na kuelekeza kitu gani. Sawa? Usitaki kushindana na mimi.
Sawa. Hayo yote unataka wewe. Kwanza umenitoa darasani, wewe ndio umenileta mimi kuning'olesha ng'olesha haya majani. Utafikiri hakuna wanafunzi wengine. Yaani unataka kujibebesha uvyeo, unataka tu kunitia hasira ili mradi mimi niropoke, si ndio? Alafu wewe ndio umenifuata hapa.
Mimi natimiza wajibu wangu kama mwalimu. Kwa hiyo naomba uheshimu kile ambacho ninachokwambia. Sawa sawa, usipende kujibishana na mimi. Usiwe unafanya vitu kwa ajili ya kukomoana na mimi. Mimi ni mwalimu wako, mimi sio mpenzi wako. Sawa sawa.
Sirudii maneno mara mbili. Mimi nishakwambia. Huo mdomo mdomo wako utakusababishia mimi nitakuweka katika matatizo. Bora ukae kimya. Si unanielewa saa?
Za sasa Mwalimu Kambo,
Safi.
wewe na Asma kuna kitu ambacho mnanitia mashaka. Afu isitoshe ukaribu wenu si mzuri. Yule ni mwanafunzi, alafu wewe ni mwalimu. Huoni kama itakugharimu?
Kwa hiyo teacher, unataka kuniambia mimi nakosea kuzungumza na mwanafunzi wangu, si ndio?
Sijamaanisha kama kuna shida. Kuna sehemu nzuri pa kuongea, unaweza kaenda kwa ofisini, sawa, ukazungumza naye. Lakini tangu natoka huku ukaribu wenu unanitia mashaka. Alafu isitoshe, kumbuka wewe una heshima yako hapa shuleni. Hata wazazi wanakuheshimu. Ukaribu na wewe na Asma unanitia mashaka. Na usipoangalia itakuja kukugharimu.
Basi mfuate wewe uende ukazungumze naye. So unaona mimi nikizungumza na wanafunzi na faidi, mfuate wewe uzungumze naye.
Huko nilikofikia siko, mimi simaanishi hivyo.
Mimi nakwambia tuheshimiane.
Ila kama unafanya badilika, sababu itakuja kugharimu.
Teacher, tuheshimiane. Sitaki unifuatilie, sitaki. Niache mwenyewe. Niache.
Wewe tutakuja kupigana mbele ya wanafunzi, umeshanielewa vizuri? Nishaona unanifuatilia sana siku hizi. Sitaki unifuatilie. Acha kunifuatilia bwana.
Mjomba. Nini? Mjomba. Vipi? Mjomba. Nini? Umebana naja? Unajisikia kukata gogo au? Mjomba. Nini mjomba? Tumbo limefanyaje mjomba? Umebana naja? Unajisikia kukata gogo? Mjomba. Vipi? Mbona hivyo? Mjomba. Mbona damu mjomba? Nini tena? Mjomba. Jikaze mjomba. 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 Mjomba.
Asu. Mjomba nini? Asu. Asu.
Mjomba.
Asu. Mjomba. Vipi kwani mjomba? Nini? Asu. Asu. Mama mjomba, mbona hajibu?
Mjomba.
Asu.
Mjomba.
Asu.
Mjomba hatunaye. Mjomba.
Asu.
Ala pi mjomba.
Asu.
Mjomba kalefti.
Asu.
Mjomba kalefti.
Asu. Asu, mbona umeniacha sasa?
Mjomba. Mjomba.
Mjomba, naomba unisamehe sana mimi. Mjomba, makosa ni ya kwangu mimi. Na muzika yote ya mjomba ni Madebe.
Yani inaniuma, ila nakubali matokeo tu. Umeamua kunichukulia mke wangu, ex wangu. Utajutia hili. Utajutia. Mimi naenda kulia na Mungu wangu. Naenda kulia na Mungu wangu. Jinga. Fanya ujinga mimi.
Naomba unisamehe sana mimi. Uko mimi niko nafahamu kila kitu. Mjomba Asu alikuwa ni mjamzito. Na tumeshirikiana kuitoa hii mimba.
Nini?
Mjomba, anaposemi muzika yote ni Madebe mjomba. Asu, naomba unisamehe mimi. Asu.
Nini mnafanya mjomba?
Asu, amka Asu, mdogo wangu unawezaje kuniacha? Mjomba, naomba unisamehe sana mimi kwa kuwa umetufundisha maadili yaliyokuwa mazuri. Na uliamini sisi tunafanya hivyo, lakini hatukuwa hivyo. Mjomba.
Mmenikosea sana. Mjomba, mmenikosea. Mmenipa pressure. Mmenipa pressure. Moyo unadunda dunda. Mjomba, moyo unahamia kwenye kisigino hapa. Mjomba, siwezi. Pressure imepanda mjomba.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Mjinga.
Habari yako bwana. Natumai kwamba ndo ndugu Madebe Lidai. Lidai.
Mimi
Unatakiwa kituoni, uko chini ya ulinzi.
naenda kutoa maelezo zaidi huko kituoni, sawa? Tii sheria bila shuruti.
Sawa. Sawa.
Funga mlango twende.